Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'd. Nikitazama muda ulioko mbele yetu na hivi vipengele urefu wake na upana wake, natamani niendelee na kipengele cha pili, lakini nasema kila siku nazungumza vipengele viwili, lakini hapa ni baki kama nusu saa hivi au dakika 35, 32 hazinitoshi kuzungumza hilo. Sasa sijui nizungumze hili hili ndio nizungumza sasa hivi nilitanue, au nizungumze jingine la pili kile kidogo kwa kulibana bana hivi alafu tu tumemaliza. Lakini lazima Abu Muhammad anilipe muda wangu, sio atanipa muda lini sijui. Hebu nishaurini kidogo mashekhe wakubwa. Hii nikitaka kutanua zaidi katika maudhui hii, nitakuja na kitu kimoja cha vitu vya kama vya kuchokoa chokoa hivi kwa faida. Lakini hivi leo haya niliyosema mashekhe wengi wanayakubali, sio sisi peke yetu tunayozungumza mambo haya. Baadhi ya makundi yenye dawa huwa wanayataja mambo haya pia, ya kutaka watu warudi kwenye taa ya Allah na mtume wake kupitia vyanzo sahihi vya mapokeo, alkitab wasunna ala fahmi salafi hadhihi al-umma. Kuna baadhi ya vitu tunatofautiana hasa katika upande wa tatbiki. Kusema tatbiki sasa kuyaingiza katika matendo haya tunayoyasema na tunayoyaamini, ule utekelezaji wake umekuwa una tabu kidogo. Mpaka kuna kauli zinakuja zinazosema kwamba sawa, tutafuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, wakiwemo masahaba, tabi'in na atba'u tabi'in na aimmatul islam waliokuja baada yao katika zile karne tatu bora. Sisi tunasema hivyo hivyo, lakini wenzetu walikhtalifiana, lakini hawakufarikiana. Kwa hiyo na sisi tukhtalifiane, lakini tusitofautiane. Tukhtalifiane, ikhtilafu zipo, lakini tusifarikiane. Alafu akianza kutoa mfano, atoa mfano wa kisa cha maswahaba kutumwa kwenda kwa Bani Quraidha. Ni jambo la kusikitisha sana, jambo la kusikitisha, kwa sababu kuna maneno Ibn al-Qayyim huwa anayazungumza, ameyazungumza kwenye baadhi ya vitabu vyake kwamba katika balaa kubwa lililoenea katika ulimwengu ni watu kuvifananisha vitu visivyofanana na kuvitofautisha vinavyofanana.
Hili balaa kubwa limeleta balaa kubwa katika mambo ya ilmu. Sheikh Islam bin Taymiyyah nadhani ana kauli kama hiyo, sikumbuki kwa lafdhi lake. Mtu anaweza kutaja masala akajenga msingi akajenga hoja, alafu mfano wanaotoa sio mahali pake. Hili ni tatizo kubwa sana mashekhe wengi wanalo, na kwa kuwa kuna tabia, nimemsikia fulani kasema, kumbe iko hivi, naye achukua maneno yale apanda kwenye mimbari naye asema. Hakuna utafiti wowote, hafuatilii chochote. Kauli hizi watu wanamezeshana kupitia mitandao. Ukisema sahaba walitofautiana lakini hawakufarikiana, alafu watu wa mfano wa aina hiyo kwenye mambo makubwa ya dini ambayo maswahaba walitangaza vita dhidi ya watu hao. Yani kwa mfano tuseme as-salaf mathalan, as-salaf kwa ujumla wa masahaba, tabi'in, atba'u tabi'in, wao msimamo wao ni upi kwa watu wenye maneno, watu wa bid'a kama hii bid'a ya qadar? Mtu yuko kwenye sunna, anaamini alkitabu as-sunna kadha kadha, lakini msimamo wake anasema la qadar wal amru unfun. Ukimuuliza aina Allah, kwambia fi samaa. Mambo yote yale unayojua wewe katika sunna yeye anayakubali, lakini amekuja na kauli la qadar wal amru unfun. Huu ni mfano mmoja nimetoa hapa, namna Abdullah ibn Umar kwenye hadithi ya kwanza ndani ya Sahihi Muslim alivyotoa msimamo wake juu ya mtu huyu na wafuasi wake. Alisema kauli gani? Faakhbirhum anni bari'un minhum wa hum buraa'u minni. Abdullah ibn Mas'ud, al-Imam ad-Darimi rahimahullahu ta'ala, katika sunani yake, wengine ta musnad, sunani yake Sunan ad-Darimi, ametaja kisa maarufu. Al-Imam Bahshal katika tarikhi ya Wasit ametaja kisa hicho kuhusu sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipoingia msikitini akawakuta watu wamekaa kwenye vikundi vikundi vya duara. Katika kila kikundi kimoja kuna kiongozi, wamekusanya mawe. Anasema mtu mmoja katika wale, sabihu llaha mi'ata marra, wanaanza subhanallah subhanallah wakitumia mawe. Halilu llaha mi'ata marra, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu alipoingia msikitini akayakuta makundi haya, alisema maneno haya: ya ummata Muhammad ma asra'a halakatakum, enyi umma wa Muhammad, nyinyi haraka iliyoje hii ya kuangamia kwenu. Haulai sahabatu nabiyikum mutawafirun wa hadhihi aniyatuhu lam asma wa hadhihi thiyabuhu lam tabla wa aniyatuhu lam tuksar. Hivi masahaba wa mtume wapo, vyombo vyake vipo, nguo zake hazijachakaa, vyombo havijavunjwa. Antum ala millatin ahda min millati Muhammadin au muftatihu babi dhalala, hivi mtaka kusema kwamba nyinyi mko katika utaratibu mbora zaidi kuliko utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au mnataka kufungua mlango wa upotevu? Qalu ya Aba Abdurrahman ma aradna illa bil khair, Abu Abdurrahman tukukusudia isipokuwa khairi. Akasema wa kam min muridin lil khairi lan yusiba, watu wangapi wanaikusudia khairi lakini hawaipati. Mahali pa ushahidi kwanza alipoambia ma asraa halakatakum, na mahali pengine ni Amr bin Salama mpokezi wa kisa hiki anasema Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu akaamrishwa wafukuzwe msikitini, wakatolewa msikitini.
Wametofautiana. Sasa mbona wafarikiana? Sio angewaacha kila mmoja na lake? Abdullah ibn Umar kwa nini yeye aone kwamba wale ni maadui zake, yeye na wao mbingu na ardhi? Ana bari'un minhum wa hum buraa'u minni hatta yu'minu bil qadar. Tunasema ile jambo la itikadi, ibada. Niliwahi kutaja kisa cha tajwa na wanawazuoni istinasan katika Albidaya kipo. Huu mswaki ni fardhu, si jambo la kiitikadi wala sio fardhi, ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni sunna ambayo ni muakkada iliyokokotezwa zaidi kwa sababu ya kauli yake, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum biswak. Hadithi hii kuna jeuri mmoja aliambiwa, Ibn Hajar amemtaja huyu bwana, alifanya jeuri akaambiwa kupiga mswaki ni sunna. Akachukua ile mswaki akasema sunna gani bwana, mimi nitaupiga kwenye duburi huu. Akauchukua akagusisha kwenye duburi yake. Istihzaan bisunna, anafanya istihzaa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa kitendo kile akapata mimba. Jamaa huyo sio mwanamke, jamaa kapata mimba, yamsumbua kweli kweli, mimba mimba mimba. Akaizaa kijimnyama kama aljurdhan, kama vile panyabuku, wewe duburi yake. Kuna watu waliomshuhudia ule mnyama na alikufa, na yeye pia baada ya siku kadhaa akafa. Wakati mwingine unaweza kukhalifu jambo dogo tu, lakini umelikhalifu vipi? Sasa usije ukasema kwamba masahaba walikhtalifiana lakini hawakufarikiana, watofautiana kwa jambo hili. Kwa msingi upi? Kwa msimamo wako upi? Kwa kulionaje? Ni jambo la ukubwa upi? Sasa leo watu wanaweza tofautiana. Kwa mfano leo mtu anazungumza anataka kuhalalisha kwamba sote tukae mahali pamoja, meza moja. Wale wanaotaja Aisha radhiallahu anha, Aisha ummul mu'minin radhiallahu anha, tukae na wale wanaosema la'natullahi alaiha. Abu Bakar radhiallahu anhu, alafu sisi tukae na wale wanaosema Abu Bakar la'natullahi alayhi. Mnatumia akili gani kama ikiwa wahi na sunna kwenu si vitu vya kutangulizwa? Mnatumia akili gani katika muunganiko huu? Ziangalieni kauli zenu mnaposema kwamba maswahaba walitofautiana lakini hawakufarikiana. Ukisema maneno haya ni kauli fadhfadh, yani kauli pana sana, ni jiguo pana, unataka kuingiza mambo mengi ambayo yatauharibu Uislamu. Na msingi huu zaidi umekuja baada ya kuanzishwa chama cha Ikhwan al-Muslimin. Hizi ni kauli za Kiikhwan al-Muslimin, wanauvunja kabisa msingi wa alwala walbara. Wa ila sote tunaamini sisi, kwa sababu tunaamini uwepo wa madhahibi za Kiislamu, kwamba ni madhhabi ya Shafi'i, madhhabi ya Malik, madhhabi ya Hanbal, madhhabu Hanafi. Hao ni Hanafia, Shafiia, Malikia, Hanabila, na ikhtilafu za wanawazuoni zipo na zinafahamika na taratibu zake zipo. Sawa. Ukimsoma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Raf'ul Malami ameeleza vizuri kabisa suala la ikhtilafu za wanawazuoni na adabu za ikhtilafu. Lakini si hivyo mnavyosema nyinyi kwamba nataka tuwe sote pamoja tu kwa sababu nattafiqu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna fima ikhtalafna fihi. Hivyo haiwezi kuwa. Kwa hiyo katika jambo hili ni kuufifisha msingi huu wa kurejea katika misingi ya kisawasawa ya kufuata dini. Dini inapochukuliwa ni kuudhoofisha msingi huu, na jambo hili si la sawa. Sisi tunalipinga jambo hili. Tunapotaka kuleta umoja wa Waislamu, Basi tuujenge umoja wa kweli utakaowalingania watu kwenye alkitab as-sunna ala fahmi salafi salih. Ni jambo litachukua muda mrefu, lakini kwani leo sisi tukiamua leo hii, mashehe wakaamua kuanzia leo, jamani, tumekaa kwenye mkutano huu kuanzia leo, jambo lolote ambalo sivyo alivyolifunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa halikuja hivyo ndani ya Qur'ani wala katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sivyo walivyolitabikisha na kulifanyia kazi maswahaba, hilo sisi hatulitaki tena kwenye dini. Tukiamua hivyo tutakosa kitu gani sisi? Mashehe ni mashehe tu kuamua. Wakiambiwa maamuma wafuasi, kuanzia leo bwana, sisi tutafuata alkitabu was sunna ala fahmi salafi salih, na ndiyo dini. Mizozo yote katika miji, mizozo yote unaiona wewe, vurugu zote hizo unazoziona, kama hazitakwisha zitapungua kwa kiasi kikubwa sana, na umma utarudi katika usawa. Lakini tukitaka kila watu wang'ang'anie misimamo yao vile walivyoelewa wao, alafu tukae tukubaliane na wao, huku tukauacha ufumbuzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin tamassaku biha wa'addu 'alayha bin nawajidh wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Haya ndio maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tushikane mwenendo wake na maneno ya makhalifa walio waongofu, tuache bid'a. Je, hili lilifunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Maana swali liko hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifunza jambo hili? Hakulifunza. Katufundisha tulifanyeje? Maswahaba walipoamrishwa wafanye, wafanyeje? Leo sisi tuna aya mathalan, tukikaa bwana hili halipo, lipo kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kupo ushahidi, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Amesema imamu fulani hivi, amesema hivi, kwa rahma hapa ni hivi, ni mtume, kwa maulid. Suali, aya hii iliposhuka masahaba walielewaje? Sawa, wameshaelewa, waliifanyia kazi vipi? Tubaki vile vile kwenye utaratibu wa mwanzo, mambo yote haya yatafutika. Lakini sasa itakuwaje? Wajua mambo haya sisi tulio sasa, hapo ndio mtaka kuharibu ufumbuzi tumepewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tunatafuta ufumbuzi mwingine, alafu wasimame wasema wataka umoja. Umoja upi unataka wewe na umoja wa uvunja? Ndio maana nikasema suala la kusema haya maneno ukiyasikia yakizungumzwa, maswahaba walitofautiana lakini hawakufarikiana, ujue kuna kijichembe chembe cha uikhwani hapo. Huyo hajaelewa, huyo aimba kitu mwimbo asio ufahamu, kasikia kwenye mitandao kuna yasema. Sasa dini tutaiharibu. Ma afsada dina illa almuluk wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. Hakuna walioharibu dini isipokuwa watu wao. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Qala ya Rasulullah la na'buduhum. Si walisema hivyo, sisi hatuwaabudu hawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu, kwani wanapowaamrisha ya haramu hamwatii, wanapowakataza ya halali hamwatii? Akasema basi tilka ibadatuhum, huko ndo kuwaabudu. Sasa mimi naona mashekhe na makhatibu na watu wengine watoe juhudi ya kuwarudisha watu katika msingi wa sawasawa, wasiwalemaze wakabaki katika ikhtilafu zisizo na msingi. Hatuwezi kukikhalifu kitabu na sunna dhahiri shahir, alafu tukataka tupate nusra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuwezi tukaridhia sisi kutukanwa saadatu almuhajirina wal ansar kwa sababu tu hawa wanatusaidia kwenye mambo fulani na mambo fulani, alafu tuwe ni kitu kimoja, tusiwe na mizozo na nyinyi mkaliunga mkono kama mashekhe. Wallahi mtaugawa umma na umma utaingia katika madhila mpaka kiyama, illa yasha Allah. Sasa jambo letu lilikuwa linalofuata, inshallah tutaanza nalo kesho, ni mawqif ya da'wa salafia na maswahaba.
Mawqif ya da'wa salafia na ilmu, mawqif ya da'wa salafia na ulama, itakuja mingine mbele. Mawqif ya da'wa salafia na ahlul bid'i wal ahwa, hivyo hivyo tutakwenda mpaka tutamaliza vipengele vyetu. Kwa leo nitabidi niishie hapa. Ukileta swali nitaliangalia, linakuja kwenye darasa ijayo sitalijibu. Hili ni kweli linahitaji kufafanuliwa sasa hivi, basi kama naliweza nitalijibu, lakini maswali yawe ndani ya haya mazungumzo tuliyozungumza tangu jana na leo. Ukiuliza nje ya hapo tutaanzisha muhadhara mwingine na wakati hautatosha. Kama lipo swali laweza kuandikwa, usiulize kwa kunyosha mkono hivi, andika swali lako lilete hapa. Ukileta lisipojibiwa litahifadhiwa. Swali nauliza, kwa nini kumekuwa na makafiri wengi na Waislamu na Uislamu umeingia mwanzo? Sijui anauliza wapi, ni jambo la kihistoria hili, kwamba wapi kwenye makafiri wengi ambako Uislamu ulitangulia ni duniani. Kama ni duniani, unaoitwa Ukristo na Uyahudi umetangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowatuma masahaba kwenda Uhabeshi kule Aksum, wale walikuwa ni Wakristo Manasara, sawa. Kwa hiyo walitangulia wale. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja, amezaliwa mwaka 500 na sabini na ngapi? 71 au 72 baada ya Isa, kwa miaka wanayodhibiti wao wa Roma. Kwa hiyo wao walitangulia. Ama kama wazungumzia katika huu ukanda wetu, Uislamu ulitangulia siku nyingi sana, na Waislamu ni wengi kuliko makafiri. Sisi tunaamini hivyo kwamba sisi tuko wengi kuliko wao, sawa. Na kitu kingine ni watu walizembea Waislamu katika baadhi ya maeneo, walizembea wakaacha makabila mengi ya kipagani bila ya kuwaingiza kwenye Uislamu. Wamishonari walipokuja walianza na wale, wakawapelekea nguo, wakawapelekea huduma za afya, huduma za elimu, wakisaidiwa na wakoloni, wakawaingiza kwenye unasara. Kwa mtu ametoka kwenye dini ya kimila amekuja kwenye Ukristo. Lakini Mreno na juhudi zake zote na nguvu zake zote za kijeshi na miaka aliyokaa, miaka 200, ameitawala bahari hii ya Hindi kusini mpaka kaskazini na mashariki yake, akitaka lazima watu waritadi. Hakufanikiwa kumritadisha mtu yoyote. Waislamu wakati ule walisema sawa sawa, wakapigana naye. Walikuwa wakiuawa, wakichomewa nyumba zao, wakifanywa hivi, lakini hawakukubali kuritadi mpaka walipokuja hawa wa zama hizi wa Kijerumani, Wadachi hao na Waingereza, Wataliano, wakaja na siasa na mifumo ya kielimu na mabavu, wakaingiza Ukristo katika sehemu hizo nilizozitaja kwa wingi. Na Waislamu wengine wachache waliritadi kwa sababu ya elimu ya skuli. Sasa kama ikiwa wauliza duniani, ukafiri ulitangulia kwa kipindi fulani, ukizungumza huu Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa. Kuna swali jingine tuangalie. Anasema ahsanallahu ilaika, tunaomba vyanzo muhimu vya kusoma historia sahihi ya Uislamu. Tunaomba majina ya vitabu na chapa nzuri za vitabu hivyo, na hasa historia kwetu Afrika, hata kama si vitabu vya Kiarabu.
Nilijibu silijibu? Nijibu silijibu? Swali hili. Ha? Hili swali hili sasa nijibu silijibu? Asallallahu ilaika. Tunaomba vyanzo muhimu vya kusoma historia sahihi ya Uislamu. Tunaomba majina ya vitabu na chapa nzuri za vitabu hivyo, na haswa historia ya kwetu Afrika, hata kama sio vitabu vya Kiarabu. Alina afya. Anauliza Ikhwanul Muslimina ndio nani na wana makosa gani? Nadhani hatutamaliza vipengele 6 kwenda 7, ila tutawataja Ikhwanul Muslimin kwa tafasili biidhnillah, kwa sababu mmoja katika hivyo ni msimamo wa dawa salafia na makundi yaliyosuka. Jamaatul Umm ni jamaatu Ikhwanul Muslimin, tutaelezea insha Allah. Kwa hiyo hili lihifadhiwe. Jingine ndio hayo yatakuja. Nasema mimi nafuata kitabu na sunna, ila ofisi nataka niangalie jamii nini inataka. Zipi nasaha zako? Sasa hapa nasaha zangu mimi ni kufuata kitabu na sunna. Ofisi iko chini, kitabu na sunna kiko juu. Unafahamu? Ofisi iko chini, kitabu na sunna kiko juu. Wewe lingania kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, kuna hili swali hili liko very sensitive. Acha tuliweke pembeni kidogo, tutakuja kulijibu panapohitajika. Kwa kumjibu yule mwenye kuuliza swali la historia iliko nje sasa, namaliza hizi dakika 5 zangu, sio 4. Historia ya kweli hasa ya huku Afrika, hasa mwambao huu wa Afrika Mashariki. Tukizungumza Afrika, huu mwambao wa Afrika Mashariki, alafu kuna historia ya kaskazini mwa Afrika kwenye nchi zile za Amazigh ambazo ni nchi za Kiarabu sasa hivi, Libya, Misri, Libya, Tunisia. Hasa tukianzia Libya, Tunisia, Algeria, Morocco. Wale wametushinda sisi katika nyanja zote za elimu ya dini. Kule elimu ya dini ilihifadhiwa na historia ilihifadhiwa vizuri zaidi kuliko huku kwetu, pamoja na kwamba inaonyesha kama Uislamu uliwahi kidogo, sawa sawa kule uliwahi, kwa sababu masahaba walikwenda kule, kina Uqba bin Nafi' ndio waliojenga mji wa Qayrawani kule Tunisia. Wao walikwenda, walifika hasa kule jihad fi sabilillah, na tabi'in walikwenda wao. Huku inasemekana kwamba ni abnau Julanda, Said na Suleiman ndio walikuja na Uislamu wakati wa Abdul Malik bin Marwan, baada ya kuja Muawiya na nani Hajjaj bin Yusuf na misimamo mikali ya kutaka kukamata baadhi ya watu na kuwaua, wakakimbia huko. Historia hizo zinatajwa, lakini vitabu hasa vilivyoeleza kwa tafasili juu ya madola zilizosimama huku na watu wake na kila kitu chake ni vitabu vichache sana. Katika wanawazuoni wa zamani ninaowakumbuka walioandika, pamoja na kwamba kitabu chake fihi ma fihi kutokana na msimamo wake, ni al-Imam Al-Husayn bin Ali Al-Mas'udi. Ana kitabu chaitwa Muruju Adh-Dhahab. Muruju Adh-Dhahab. Yeye alitembelea hasa huko, na ninavyokumbuka haraka haraka amefariki mwaka 350 na kitu. Alifika mji unaitwa Qambal, nilitaja jana. Qambal inasemekana ni Pemba. Kwa yale maneno aliyoyataja akawakuta watu wake, anasema ni juzu 4 hiyo kitabu mimi ninacho kitabu hicho. Katika aliyoeleza asema nikawakuta watu wake wengi ni Waislamu, wayatakallamuna bizinjia, na wanazungumza Kibantu, Kizinji.
Hawazungumzi Kiarabu, lakini aghlabu ya watu wake Waislamu. Kwa alikuja akaeleza, na kinachowavutia watu kusema kwamba ni miji hii ni yale maneno ya Kiswahili aliyoyataja. Kuna maneno wafalime, sijui wafalume, Mkulu, Chulu, sijui Kilari, maneno kama kayaandika kwenye kitabu chake. Unasema Kilari maana yake ilikuwa ni viazi vikuu, katika vyakula vyao ni kilari, viazi vikuu vile. Na huyu bwana amefariki siku nyingi, miaka 1100 iliyopita, siku nyingi sana, lakini maelezo machache sana haya. Hata Al-Yaqubi pia ameandika, alikuja baada yake yeye. Wengine ni yule Mgiriki ana Erection si nini ile, msahau kitabu cha Kizungu ameandika. Baada ya hapo mambo mengi yalikatika, taarifa muhimu zimekatika, wanaoandika andika ni baadhi, mpaka alipokuja Ibn Battuta akaeleza baadhi ya miji aliyofika, Mogadishu, Mombasa na Kilwa, akaeleza kwenye kitabu chake kile Tuhfatun Nudhar fi Ajaib al-Amsar, kitabu cha Ibn Battuta. Amekuja miaka ya 700 na kitu juzi, yani miaka 800 700 iliyopita, si zamani. Baada ya hapo mambo mengi katika taarifa rasmi huzipati, historia za maulama. Bila shaka kulikuwa na maulama. Na mwingine aliandika ni yule Ali Nadhir, ana Bughyatul Amal fi tarikh Somali, pia katajataja baadhi ya vitu mambo ya Somalia, lakini sasa na maulama waliokuweko na nini vitu kama hivyo. Lakini huku kwetu kupata taarifa kamili ya maulama kabla ya uwepo wa daula ya Al-Busaid, taarifa hizo zimekuwa zimekatika kwa kiasi kikubwa, mpaka alipokuja Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi rahimahullah ta'ala, alipoandika kitabu chake kile cha aina yake, pale ndio kidogo akawa amekomboa, akatuachia historia. Lakini sasa ni wanawazuoni waliokuwa katika zama za utawala wa Al-Busaid kuanzia 1800, kina Sheikh Abdul Aziz, kina Sheikh nani na wengineo, mpaka kina Sheikh Said Ahmad bin Abi Bakr As-Sumaiti Al-Hadrami na mtoto wake Habib Omar na watu wa mfano wake kina Sheikh Abdullah Bakathir Al-Kindi na wanafunzi wao kina Sheikh Abu Bakar mtoto wake na wanafunzi wao kina Sheikh Abdul Burhan Mkelle, kina Sheikh Suleiman Al-Alawi na wengineo, na wanazuoni waliokuwa Mombasa, wanazuoni wa Mazrui wale Sheikh Abdullah bin Nafi Al-Mazrui na mtoto wake Ali Abdullah Al-Mazrui na mjukuu wake Sheikh Al-Amin bin Ali bin Abdullah bin Nafi Al-Mazrui na wanachuoni Kimazrui na wengineo waliokuwa Mombasa, wanazuoni wa Lamu kina Habib Saleh na watoto wake na wajukuu zake na jamaa zake kina Mwenye Mansab na wengineo. Basi hivyo wanazuoni wachache waliokuwa Tanga kina Sheikh nani Al-Khidr bin Qasim Al-Riyami, kina Sheikh Omar bin Istanbul, kina Sheikh Ali bin Hamid Al-Buhri na wengineo. Basi ndio pakapatikana taarifa hapa. Sijui kama Sheikh Abdullah asingeandika rahimahullah, sijui ingekuwaje, tungebakiwa nini? Najua Sheikh Ahmad Haidar ni mjukuu wa Sheikh Abdullah, familia yako. Kadhalika Salwa, kitabu cha Salwa fi akhbari Kilwa kimeandika habari kidogo, unacho Sheikh? Na baadhi ya waandishi kutoka Oman wameandika Juhainatul Akhbar, unayo? Unaweza kutaja vitabu 10 hapo utakuta watu hawana. Tazungumzia Zanzibar lakini Zanzibar hakipo. Unayo Juhaina? Salwa unayo? Kitabu gani kingine unacho Sheikh? Sheikh Asmu anacho, Abu Muhammad. Akhbaru Zanzibar nacho kitabu mjalad fulani. Ala kulli hali, yani habari zinazohusiana mwambao huu na visiwa vyake ni chache sana, lakini akidi kulikuwa na maulama na kulikuwa na nashati. Lakini kitu kingine ambacho tukioni, hatuoni athari ya vile vitabu vya zamani vilivyoandikwa hapa, zaidi ya al-Imamu Zailai. Al-Imamu Zailai mwenye Nasbu Raya kutoka huko Somalia, Na Abdullah bin Yusuf Az-Zailai kutoka Somalia, na kidogo wanawachuoni kutoka Al-Harar kule Al-Habasha kidogo wameandika andika, lakini huku kwetu upati vitabu kwamba vimeandikwa shuruhati, tafsiri na nini, zaidi ya kitabu Al-Ibtihaj. Nilisema nitakuja kuwatajia Al-Ibtihaj cha Sheikh Said Ahmad ibn Abi Bakr ibn Sumait. Na Allahu almusta'an. Kwa hiyo habari nyingi zimekatika. Kila Al-Ibtihaji ipo imechapishwa pamoja na sharh ya An-Najm al-Wahhaj ya Daru Al-Minhaj imechapisha ya Ibn Sumaiti pale. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kupata vyanzo muhimu kabisa vya kale yani katika historia. Alafu wakoloni ndio wakatuandikia historia sasa ya kusomeshwa shule, tusome historia hiyo ambayo ya kutukandamiza sisi wenyewe na kututukana sisi wenyewe, alafu sisi ndio tuikubali. Tuache, inatosha. Nimezidisha dakika 5 juu. Siku moja inshallah nitakuja kuzungumza historia, kile ninachokijua katika historia. Maadamu wazee wapo watanikosoa kama kuna faida, lakini mimi naona kwamba haya yana faida zaidi ya kutangulizwa haya, na ni mengi, hatuwezi kuyamaliza siku 5. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.